Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa wamepongeza ushirikiano unaendelea kati ya uongozi wa chama hicho na viongozi tofauti tofauti, wakisema hatua hiyo inaendelea kukijenga chama kwa kukipa nguvu, haswa baada ya ushindi wa viti vitatu vya ubunge katika chaguzi ndogo zilizopita. Kiongozi wa vijana ODM Mombasa, Hamza Kombo, amesema ushirikiano huo ni ishara ya busara na umekuwa chachu ya kuimarisha chama katika ngazi za kaunti na kitaifa. Ushirikiano huo umefungua njia kwa vijana kupata nafasi za uongozi humu nchini, na viongozi wakisema wataendelea kusukuma ajenda ya ushirikiano ili kuhakikisha ODM kinaendelea kuimarika Mombasa na kote kote nchini.
Mapambano, bado mapambano.
The top most leader is the party leader, na kuna deputy party leaders na kuna chairperson, and they should be respected. Wale ambapo hawaheshimu, sisi kama youth league tunapatia rally call kuwa lazima waheshimu viongozi wa chama, na chama pia kina structure, najua kina NDC na kuna NGC. Katika National Governing Council we reaffirm their position ya kuwa hao ndio tutongoza mbele, hao ndio watatupatia mwelekeo, na tunaamini mwelekeo watatupatia mwelekeo mzuri ambao ina blessings ya Baba Raila Amolo Odinga. So sisi tunarai vijana tusisikize yale maneno ya nje nje, chama chetu iko imara.
We remain dauntless, we remain fearless, and we remain focused that this party will continue to grow and this party will see many generations to come.
Joey, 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 Joey. Long live the crown.